Nilisoma kuanzia class 1 mpaka class 6. Nikamaliza class 6 sababu nilikuwa mkubwa, nikaoleka. Kuoleka, nikazaa watoto wa kwanza ma twins. Hawa watoto nikazaa na mtu mwenye alikuwa anakunywa pombe sana, hatukuwa tukielewana. Nikakaa nikastukia nimezaa wa pili. Sasa nikiwa pale mtoto wa pili ndio niliona maisha imekuwa ngumu, nikatoroka huko, nikakuja kwetu. Kukuja kwetu, sikukaa kwetu, niliwachia mama watoto, nikakuja huku Kawangware. Kukuja huku Kawangware, nikafanya fanya kazi, nikiendaga nyumbani kidogo, mama na baba wakaaga. Sasa mama na baba kuaga, ndio sasa wale watoto nikawabeba, nikawalete Kawangware. Kuwalete Kawangware, nikakaa nao, nao wakaenda shule. Kuenda shule nao hawakumaliza hiyo shule. Wakaanza kukataa. Sasa naye msichana akikataa shule, si unaona hata anakutoroka anaenda nje. Sasa wakawa amezaa, huyu mtoto wa kwanza akazaa. Haya, wa pili akazaa. Sasa na mimi nikawaambia sasa vile mmeanza kuzaa mmekuwa wakubwa, kila mtu akae kwake. Si ndio wakakaa kwao kwa nyumba yao sasa na watoto. Wakastukia, nikastukia amezaa wa pili, amezaa wa tatu. Pale nao maisha ikawalemea, wakaingilia maisha ya kukunywa pombe. Wakakunywa pombe nao, wakagonjeka. Kugonjeka wote na watoto wao wakakuja kwa nyumba yangu. Waligonjeka ugonjwa wa ukimwi. Huyo wa kwanza akagonjeka ugonjwa kwanza akapotea mpaka macho. Wakaendelea na madawa. Kuendelea na madawa, huyo wa kwanza mwenye alianzia, vile alipotea macho alisema hizo dawa hataikunywa tena. Akaaga vile alikataa madawa na macho haoni. Mimi nasumbuka na yeye kumpeleka hospitali na mtoto yake alikuwa na mimba akiwa hajapotea macho na ako na ugonjwa na ako na mimba. Akazaa. Vile alizaa macho ikapotea. Macho kumpotea ni mimi ndio huyo na yeye na mtoto, napeleka mtoto kwa clinic ya kupata maziwa juu hakunyonya. Ule mtoto hakunyonya, nilisaidiwa kumpeaga maziwa na kliniki ya watoto inaitwa Lea Toto Kawangware. Wakanipea maziwa mwaka moja na nusu. Ile mtoto alipimwa, alikuwa akipimwa masindano mpaka kwa miguu waone kama ukizaliwa unazaliwa na hiyo, lakini sijui kama zina nguvu sababu alikuwa akikunywa madawa mtoto. Hanyonyi na anatumia hizo madawa mwaka moja na nusu. Mama naye akakataa zake. Mtoto ilisemekana ako sawa, ametoka kwa kliniki ya Lea Toto. Juu amefikisha mwaka moja na nusu na hana ugonjwa yote kwa mwili. Sasa nikaambiwa akigonjeka unaweza mpeleka hospitali yoyote. Sasa hapa ni kwa wenye wako naye. Sasa mimi nikatoka kwa hiyo kliniki. Sasa nilikuwa napeleka mama Riruta kwa mama Riruta huko juu kwa Kanjo nikiwa na mtoto kwa mgongo. Na mama naye nimemshika hivi, hana macho. Ule mwingine naye twins wake naye anakunywa tu madawa. Na yeye kuona huyu sister yake naye amekufa, na yeye akakufa. Sasa mimi watoto wangu wawili hao matwins walikufa hivyo. Na hiyo ugonjwa mapasiboni sasa wawili waligonjeka hiyo. Hakuna ugonjwa ingine iliwaua hao, ni hiyo tu. Na mtoto wakaniwachia mwenye ako na hiyo ugonjwa kijana, alikufa juzi. Huyo kijana alikufa tu akiwa kwa nyumba yangu 191. Na yeye tu ni hiyo tu. Na yeye ni kijana, na yeye akakataa tu dawa. Na yeye akakufa tu. Alikufa juzi. Akakufa tu juzi kwa nyumba yangu. Sasa mimi hawa watoto wote vile wazazi wamekufa, kijana aliuawa na bibi yake, akaniwachia watoto watatu. Bibi anaelezeanga ati walikuwa wakisumbuana, bwana ni mlevi, akitoka kazi ni kukunywa. Sasa hapo hiyo usiku sijui walifanyana nini. Ilikuwa siku ya Jumapili, tuliitwa ati Ndegwa ameuawa na bibi yake, na ndio tukaenda tukashuhudia, tukaona ameuawa.
Sasa hao watoto wake nikachukua. Bibi akaenda jela. Juzi huyo bibi amewachiliwa.
After miaka ngapi?
Miaka 7. Alitolewa Lang'ata prison akapelekwa Naivasha. Juzi amekuja. Kukuja amekuja kwangu anataka watoto. Mimi nikamwambia sikupei watoto juu hata birth certificate ni jina yangu. Na tena wewe uko sawa, utaenda kwenyu. Mimi wangu Ndegwa hata kuja kwangu.